Utukuzwe sana Mungu wa utukufu wote, Baba wa milele. Asante sana kwa asubuhi nzuri kabisa, katika Jumatatu nzuri kabisa, katika wiki nzuri hii tena. Mungu tunakushukuru, asante kwa wema wako na fadhili zako. E Baba, ukatutendee tena kwa upendo wako, kwa uaminifu wako na kwa wema wako Yesu Kristo, ukayatimize mapenzi yako yaliyo mema kwa watu wako. Uwape kuona mwangaza, uwape kuona amani, uwape kuona furaha, uwape kushinda katika majaribu, katika kila aina ya vikwazo. Bwana Mungu ukawe pamoja nao. Njia zetu Bwana ukawe ni wewe, maisha yetu ni wewe, na mahitaji yetu ni wewe, na kila jambo ni wewe. Tawala Roho mwema, Mfalme, miliki katika jina la Yesu. Ninaomba ukaangazie nuru yako katika maeneo yetu yote, katika kila mahali tupitapo na tuishipo. Ninaomba watu wako waendelee kuziona nguvu zako, waendelee kuona uweza wako, waendelee kuyajua mapenzi yako ambayo tena Bwana umeyakusudia katika jina lako Yesu Kristo. Usifiwe, utukuzwe Mungu uliye Bwana wa mabwana na mfalme wa falme. Asante kwa uaminifu wako na uweza wako katika jina la Yesu Kristo. Amina. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho Bwana Yesu akakulishe mpendwa, katika mapito yote akaende na wewe, katika mahitaji yote akaende na wewe. Bwana awe mchungaji wako. Zaburi ya 23. Bwana Mungu aendelee kuwa mchungaji akikuchunga, akikulinda na kukuongoza wakati wote katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana, ongera kwa kufika Jumatatu hii katika mwezi huu wa 10. Mshukuru Bwana Mungu. Anza na Bwana, tafakari ukuu wake. Inawezekana umekwisha kuamka na mawazo mengi kiasi kwamba hata inawezekana umesahau kuomba, lakini rehema za Bwana ni nyingi, akurehemu. Basi ungana nami sana katika ibada hii, katika wakati mzuri na katika wiki nyingine nzuri kwa ajili ya neno na maombi. Neno la Mungu ndio dira yetu, nguvu yetu, uzima wetu, ushindi wetu. Neno la Mungu linatupa kushinda na zaidi ya kushinda. Karibu sana katika neno la Mungu. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 15 nitaanzia mstari ule wa kwanza kabisa. Kutoka sura ya 15 mstari ule wa kwanza. Kumbuka Yesu anakupenda, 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 anakupenda mno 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 mno. Anahitaji aone ukiwa katika njia yake, uweza wake, nguvu zake, katika mapenzi yake yaliyo mema. Haleluya. Kutoka 15 mstari wa kwanza ninaanzia, anasema ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu wakinena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini. Maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Vilindi vimewafunikiza, walizama vilindini kama jiwe. Bwana, mkono wako wa kuume umepata fahari ya uwezo. Bwana, mkono wako wa kuume umesetaseta adui. Haleluya, amen. Jina lake limidiwe, litukuzwe milele. Ni wimbo ambao watu wa Mungu, watoto wa Mungu, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, niseme watu wa Sayuni, au maana yake nyingine watu wa ngomeni mwa Bwana, wanashangilia, wanaimba mara baada ya kutolewa katika utumwa, katika mateso, katika maumivu, katika taabu, katika kila namna ambayo ilikuwa ni mateso kwao na makandamizo. Ndipo unatokea wimbo ambao wanamwimbia Bwana, Wanamshangilia Bwana. Ni wimbo wa mashangilio baada ya kutoka kwenye dhiki, baada ya kutoka kwenye mateso, baada ya kutoka kwenye maumivu. Kwa hiyo Biblia inataka kutuonyesha wazi kabisa kwamba iko saa ya mashangilio mara baada ya dhiki, mara baada ya taabu, mara baada ya mapito magumu, iko mashangilio, yako mashangilio, iko tukuzo ambayo itatokea kwa wanaomngoja Bwana, wanaomtegemea Bwana, wanaomtumaini Bwana, wanaomwamini Yesu Kristo. Saa ya mashangilio ipo mara baada ya kupita katika mapito fulani, mara baada ya kipindi fulani, mara baada ya msimu fulani ambao haukuwa mzuri kwao. Oh, Mungu ametengeneza au Bwana amewaandalia nafasi nyingine, amewaandalia kitu kingine kizuri kwa utukufu wa jina lake. Ndipo watu wa Israeli au wana wa Israeli, taifa hili la Bwana, wakamwimbia Bwana. Na wanasema nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Nitamtukuza Bwana kwa sababu ya ukuu wake na wema wake, ametenda makuu. Wanamtukuza Mungu kwa sababu wameona jinsi mkono wake wenye nguvu ulivyotenda kwa nguvu, jinsi mkono wake hodari ulivyoponya, ulivyowasaidia. Kwa hiyo hapa anatuonyesha namna ambavyo anaweza kuwapigania, anaweza kuwatetea watu wake, anaweza kuwaponya watu wake. Na hii inatupa ufunuo moja kwa moja kujua na kuhakikisha kwamba katika maisha yetu, katika mapito na katika nyakati tulizo nazo, kuna wakati ambako Mungu ataruhusu yatokee mashangilio. Mungu ataruhusu itokee mashangilio, itokee kumtukuza kwa uweza wake na kwa matendo yake makuu ambayo ametenda. Iko saa inakuja, saa ambayo ni saa ya kumtukuza, ya kumshangilia, ya kuendelea kulishangilia jina lake. Wanasema nitamwimbia Bwana maana ametukuka sana, farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Sikiliza, inawezekana kabisa kuna jeshi ambalo limeendelea kukufuatia, na kwa vyovyote mtu wa rohoni, mtu aliye upande wa Yesu, maana yake ametangaza vita dhidi ya kwake na ufalme wa giza. Ufalme wa giza unajipanga kila wakati kutushambulia, kutufuatia. Wanatufuatia kwa nyuma. Ukisoma Biblia anasema wanafuatia nyayo zetu, wana mpango wa kutumeza, wana kusudi baya, na Bwana ana kusudi jema. Bwana analo kusudi jema. Mungu anatuwazia mema, ametuandalia yaliyo mema. Wao wametengeneza maangamizo, Bwana ametengeneza wokovu. Wao wameandaa wewe umezwe, Bwana amekuandalia kwamba wewe uwe na malisho ya Bwana, akulishe Bwana, akutunze Bwana. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unapopungukiwa, yeye anaona umepungukiwa, atakujazilisha. Anapoona unahitaji malisho ya neno, malisho ya chakula cha mwili, yeye anacho chakula, atakulisha. Chakula cha uzima kipo kwake, chakula cha mwili kipo kwake, atakuhudumia. Wokovu wa Bwana. Haleluya! Umewahi kumshangilia Mungu moyoni mwako? Ni swali la msingi. Unatarajia kufanya hivyo? Kama hujawahi kufanya, je, unatarajia kufanya hivyo? Unatarajia kuwa mtu wa mashangilio? Unatarajia kuwa mtu ambaye utamshangilia Bwana moyoni mwako, nafsini mwako, utamtukuza kwa uweza wake? Kama hujawahi na hujawahi kutokewa na hali hiyo ya kumshangilia kwa matendo yake makuu, jiandae, tarajia, amini, kwa sababu Mungu ni Mungu wa kutushangiliza, ni Mungu wa kutushangiliza, si Mungu wa kufanya tunyong'onyee, si Mungu wa kutufanya tushindwe, si Mungu wa kutufanya tuharibikiwe, tuaibike kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya maisha haya na mambo mbalimbali ya ulimwengu. Yeye hana mpango huo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Maana yake hawa ni watesi, watesi, adui wenye mashambulizi. Anasema Iko sawa, anafika alafu atawatupa, atawazamisha, atawaondoa. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu. Umewahi kufika mahali moyoni mwako ukatamka maneno haya, ukakiri kwamba Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, wokovu wangu, Bwana ni ngome yangu? Ni muhimu sana tena sana tena sana ufike hatua, ufike wakati wa kutamka, wa kukiri, wa kutamka kutoka moyoni na kinywani mwako kwamba Bwana ni nguvu zangu, Bwana ni wokovu wangu, Bwana ni msaada wangu, yeye ataniokoa. Wiki hii tena ni wiki njema ambayo yatupasa kutamka, yatupasa kuamini ndani ya mioyo yetu, yatupasa kutamka kwa vinywa vyetu na akili zetu zijue ya kwamba Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu. Hata wakati mgumu wa hali ngumu, hapo ndipo pa kutamka, hapo ndipo pa kuendelea kusema. Hata wakati wa neema umejaa kila kitu unavyo vyote, ni wakati wa kuendelea kusema hayo pia, kwa sababu haya hayana wakati tu, lakini ni wakati wowote, kwa sababu tunawindwa, kwa sababu tuna mapingamizi yaliyopo, kwa sababu kuna mashambulizi mbalimbali. Ufike hatua, ufike wakati wa kutamka, Bwana ni nguvu zangu, Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Mungu ni wimbo wako. Maana yake jina la Yesu liwe wimbo wako, liwe wimbo wako, liwe ndio lugha ambayo unaitumia, yani matamshi yako, mawazo yako, pumzi zako. Biblia inasema shahidi wa uongo pumzi zake ni uongo. Maana yake kile kilichoujaza moyo wake. Wewe ukajazwe na Bwana, moyo wako, fikra zako na kinywa chako ukajazwe na Bwana na sifa za Bwana na tukuzo kwa Bwana. Anasema kwake yeye Bwana amekuwa ni wimbo wake. Maana yake anamtamka Mungu au anamkiri Mungu kila saa na kila wakati. Tumkiri Bwana, tumtamke Bwana kila wakati, kila saa, katika mazingira mbalimbali, katika maeneo mbalimbali, tumkiri yeye, tumtamke yeye. Unapopelekwa mahakamani, umkiri na kumtamka yeye, utamke yeye, umseme yeye, useme yeye, au fikra zako na pumzi zako ziendelee kupumua kwamba Yesu yuko upande wangu, yeye ni shahidi, yeye ni hakimu aliye wa kweli. Pale unapopelekwa ambapo hukuwa na hatia, na hata kama basi ulikuwa na hatia, waweza kufanya toba, akakurehemu, akakuletea msaada. Haimaanishi kwamba ufanye uovu kwa sababu utaokolewa na Bwana, simaanishi hivyo, lakini pale inapotokea na hakuna namna nyingine, mrudie yeye, omba toba na rehema kwake. Yeye anaweza kukuokoa. Yeye anatuonyesha kwa neno lake kwamba yeye ni Mungu, na tujue, tuamini, kujua kwamba Bwana ni wokovu wangu, Bwana ni uzima wangu, ni ngome yangu, ni wimbo wangu, ni hekima ya juu sana ya kimbingu, ni hekima ya juu. Na ile ni jambo ambalo Mungu analihitaji. Anapendezwa sana anapoona ndani yetu tumejaa, tumefahamu, tumeelewa, tumetambua kwamba yeye ndiye wimbo wetu. Tunamkiri, tunamtamka wakati wote, tukiimba tunaimba sifa zake na uweza wake katika maisha yetu, na kwamba ni nguvu zetu na ni wimbo wetu, naye amekuwa wokovu. Kutambua Bwana ndiye wokovu wangu na ninaokoka, nitaokoka katika hatari zozote na katika hali zozote. Ninapita, nitapita, utapita, utavuka, kwa sababu yeye anaweza kutuvusha. Hashindwi na chochote, hashindwi na lolote. Mwema, mwaminifu, mwenye rehema sana. Watu hawa walipita katika wakati mgumu, wakateswa na kuumizwa. Saa ilifika ambayo walishangilia mbele za Bwana, wakatukuza mbele za Bwana, wakatukuza, wakatukuza kwa sababu ya vile walivyoondolewa katika mateso na katika maumivu. Ni Mungu Wa Baba yangu, nami nitamtukuza. Tunaendelea kukumbuka matendo makuu hapa, au maana yenyewe ni kukumbuka miujiza na matendo yake makuu aliyoyatenda wakati wa kina Ibrahim, aliyoyatenda wakati wa kina Isaka, aliyoyatenda wakati wa kina Yakobo, aliyoyatenda wakati wote uliopita, katika nyakati zilizopita. Alitenda miujiza, anatenda miujiza, atatenda miujiza. Mungu yupo wakati ule na sasa na wakati ujao, nyakati zote na majira yote, yeye yupo. Ni Bwana wa utukufu, anaponya hata sasa, ana miujiza ya kupita hata sasa, anatenda miujiza isiyoweza kuelezeka kwa namna ya kibinadamu. Katika jina hilo la Yesu Kristo, hata sasa Mungu aweza kufanya kwa uweza wake ulio mkuu, aweza kufanya. Jina lake litukuzwe. Haleluya! Mpendwa mtu wa Mungu, asifiwe Bwana na kutukuzwa tena Jehova. Naye ni Bwana wa majeshi, ni Bwana wa vita, ambaye ana jeshi, jeshi la malaika. Neno lake ni nguvu, lenyewe ni silaha, lenyewe ni upanga, lenyewe ni nyundo. Kwa hiyo tunaye Mungu. Mstari wa 3 anasema Bwana ni wa vita, ni Bwana wa vita, ndilo jina lake. Bwana ndilo jina lake. Yaani hapo ni sifa mbele za Bwana, jinsi alivyo, jinsi alivyotukuka. Mstari wa 8 anasema magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini, maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Magari ya adui na adui wote wamezama. Magari ya adui na adui wote wamezamishwa. Magari ya adui, manake vita, mapigano, mashambulizi yaliyopangwa kukuelekea wewe, kukufuatia wewe. Asema hivi, hata maakida wateule walioteuliwa, walinzi wake na wasimamizi wake na jeshi lake lote likamezwa katika bahari. Mungu anatenda mambo ya ajabu ya kushangaza. Hatuna sababu ya kupigana, hatuna sababu ya kutumia nguvu za mwili, hatuna sababu ya kuhangaika, hatuna sababu, kwa sababu hii Mungu anatupigania, Mungu anatutetea. Yeye yuko upande wetu, yeye anaweza kufanya. Yeye ni mwema na mwaminifu, wala hashindwi, wala hashindwi na lolote. Hawa wakamezwa katika bahari, na katika jina la Yesu Kristo, majeshi ya mapepo yanayofuatia maisha yako, biashara yako, yanayofuatia ndoa yako, yanayofuatilia watoto wetu, yanayofuatilia watoto wako, hayo majeshi ya kipepo, kwa neno la Bwana hili katika jina la Yesu, na wamezwe kabisa katika uweza wake, wafunikizwe katika jina la Yesu, wasiweze kuinuka kuona wala kufuata njia yako katika jina la Yesu. Wanapoifuata njia yako, basi wakutane na nguvu zako, wakutane na uweza wa jina la Yesu, wakutane na nguvu za Bwana. Uweza wa Bwana utawameza. Ukiendelea kumwamini Yesu Kristo, kwa uweza wa Bwana Yesu Kristo, yale majeshi ya ufalme wa giza wanaokufuatia usiku au mchana watamezwa katika jina la Yesu Kristo, watafunikizwa wala hawatainuka tena. Hayo majeshi, hao washambulizi, hiyo mipango mibaya walio nayo itamezwa, kwa sababu Bwana ambaye unamtegemea, unamtumainia, uweza wake ni mkuu ambao utawafunikiza kama walivyofunikizwa hawa wa Misri, na jeshi lote na vyombo vyao vya vita vikafunikizwa, vikamezwa, vikaharibiwa, havikuinuka, havikutoka. Na Yesu katika uweza wake atafunikiza hizo nguvu za mauti ambazo zinafuatia maisha yako kwa kasi, kukutaka kukumeza. Hizo nguvu za wachawi na waganga zinazofuatia maisha yetu zitamezwa mara katika jina la Yesu. Mungu wetu ni Bwana wa majeshi, ni Bwana wa mabwana, na uweza wake hawezi kulinganishwa na chochote. Na kwa sababu hiyo anajua kwamba tunafuatiliwa asubuhi, tunafuatiliwa mchana, tunafuatiliwa jioni, tunafuatiliwa usiku, tukiwa tumelala, tukiwa tumeamka, tukiwa barabarani, kwenye vyombo vya usafiri, tukiwa kwenye biashara, tukiwa kwenye huduma, kila mahali. Huyo mtesi anafuatilia maisha ya wana wa Mungu, lakini Mungu anawajua walio wake, na Yesu hawezi kunyamaza. Uweza wa nguvu za Mungu wetu Utaumeza uweza wa kipepo ambao ameuachilia kwa kusudi baya. Uwe na wimbo wa mashangilio ndani yako. Tarajia kumtukuza Bwana, kumshangilia Bwana. Amini na tegemea kwamba saa ipo, saa inakuja, wakati unakuja na ni sasa. Jua haya, tambua haya ya kwamba yeye atakushangiliza, yeye atafanya wewe uwe na tukuzo ndani yako, maisha yako yawe yakitukuza. Vilindi vimewafunikiza, walizama vilindini kama jiwe, walizama kama jiwe. Chukua au fikiri jiwe lilivyo na kwenye kilindi cha maji. Ukiliweka jiwe kwenye kilindi cha maji, linakwenda kwa kasi, linazama mpaka chini, linashuka mpaka chini, wala huwezi kuliona tena likielea. Limezama, linakwenda mwisho kabisa. Vivyo hivyo Mungu tunayemwamini, Mwokozi wetu Yesu Kristo, katika hilo jina na kwa damu yake na kwa neno lake, watazamishwa kabisa nguvu za mauti, nguvu za hasara, roho za mauti na uharibifu, na kila kitu cha ufalme wa giza kitazamishwa kabisa, kitaondolewa kabisa. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Huo uwe ni wimbo wako asubuhi, ukawe ni wimbo wako huo, na mchana ikawe ni wimbo wako huo, na jioni ikawe ni wimbo wako huo, na usiku ikawe ni wimbo wa kwako huo. Hapo hospitalini ulipo ukawe ni wimbo wa kwako huo. Hapo barabarani au kwenye gari unapoendesha gari, wimbo wako uwe ni huu: Bwana ni nguvu zangu, naye amekuwa wokovu wangu. Bwana ni mchungaji wangu, sintaogopa kabisa. Katika malisho atanilisha, katikati ya maadui. Bwana ni nguvu zangu na wokovu wangu, naye amekuwa tumaini langu na ushindi wangu katika yote. Huwe ni wimbo wako na iwe ndiyo kauli ambayo utaendelea kuiweka mwaka hadi mwaka, siku hadi siku, saa hadi saa, nyakati zote. Bwana ni nguvu zangu. Bwana ni Bwana wa majeshi ambaye ana jeshi kubwa lenye uweza na mamlaka. Haleluya, haleluya! Kwa sababu watazamishwa, watazama kabisa, kama ambavyo ukiliweka jiwe kwenye maji mengi, jinsi inavyoweza kuzama kwa haraka na lisiweze kutoka huko, labda likatolewe. Uweza wa Bwana Yesu utameza vitu vyote vinavyofuatilia nyayo zako, vinavyofuatilia watoto wako, vinavyofuatilia ujana wako, vinavyofuatilia uzee wako, vitamezwa, kwa sababu yeye amekwisha kutuahidi. Aliwapigania wenzetu. Yeye ni yule yule ambaye hata sasa atatupigania. Aliwashindia na sasa atawashindia, atawainua, atatuinua, atainua wanaomtegemea, atawainua wanaomtumainia. Hatawaacha wamezwe na adui, hatawaacha wafunikizwe, hata kuacha ufunikizwe na uwezo wa mauti. Uwezo wa mauti hautafanikiwa juu ya taifa letu, juu ya malango yetu. Uwezo wa mauti hautafanikiwa. Maisha yako hayatafunikwa na uharibifu, maana uweza wa Bwana umetufunika kwa jina la Bwana. Bwana, mkono wako wa kuume umepata fahari ya uwezo. Bwana, mkono wako wa kuume wasetaseta adui katika jina la Yesu. Ni maombi yangu na ni yawe maombi yetu kwa wiki tena, kwa mwezi huu tena, na kwa mwaka huu tena. Mkono hodari wenye nguvu wa Bwana ukamsetesete yule adui ambaye amesimama kuhakikisha anamwaga damu, anavuruga, analeta mafarakano, analeta upingamizi katika utumishi, katika huduma, analeta hasara kwenye biashara zetu. Mkono wa Bwana unahitajika kwenye familia, unahitajika kwa taifa la Tanzania, unahitajika katika ulimwengu huu, unahitajika katika maisha yetu mahali pote. Mkono hodari unahitajika, mkono wenye nguvu ya kumzamisha adui unahitajika. Ni mkono hodari wa Bwana, ni mkono wenye nguvu wa Mungu wetu, Mungu aliye mahali pa utukufu. Mkono wake ni wenye nguvu, uweza wake ni wa milele, fadhili zake ni za milele. Atavimeza vile ambavyo vimechipukiza Vimetumwa, iwe kwenye anga, iwe kwenye ardhi, iwe kwenye maji, vitamezwa na uweza wake. Endelea kukaa Sayuni mwa Bwana, endelea kukaa Sayuni mwa Bwana, endelea kukaa kwenye ngome ya Bwana, endelea kumtazama na kumtumaini Bwana, kwa sababu Bwana ameketi Sayuni, amepachagua Sayuni aketi hapo kwa ajili ya kuwasaidia wateule wake, kuwalinda wateule wake, kwa ajili ya wokovu wa roho zetu, wokovu wa nafsi zetu, kwa ajili ya ushindi wa watakatifu, kwa ajili ya ushindi watakaosema leo wanamwamini Yesu, wanamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao, wanakubali kuwa Yesu ndiye Mwokozi na mtawala na muweza. Neema ya Kristo ni kuu na uweza wake ni mkuu. Mkono wake ni mkono wenye nguvu, mkono hodari wenye kusetaseta, na ukamsete sete kabisa na kumwondosha yeye aliyesimamishwa, nguvu zilizosimamishwa kwa ajili ya kutesa. Hapo ofisini, kazini kwako, wako watesi wengi, waonevu, umewaona kama wapo, basi usihangaike nao. Chukua neno la Mungu hilo, maana neno la Mungu ni upanga, litakatakata vile vya adui, litavunja. Lakini neno la Mungu lina nguvu, litakupa nguvu, na nguvu hiyo itakulinda, nguvu hiyo itakuwekea ukuta, ambapo wale wanapotaka kukugusa au kukuharibu watakutana na nguvu za Bwana Yesu ambazo zitawatetemesha, zitawapinga, hawatagusa maisha yako, hawataweza kugusa. Kwa hiyo endelea kuziamini nguvu za Mungu na kumhitaji Yesu wakati wote. Tunamhitaji kila majira, kila wakati, katika maeneo yote, katika mambo yote, katika hali zozote tunamhitaji, tunamhitaji. Naye ni Bwana mwenye utukufu na uweza na mamlaka, anaweza, anajua. Kwa hiyo endelea kumtazama, endelea kumwamini, endelea kumgoja. Mgoje Bwana, mgoje Bwana, mgoje Bwana. Hao wanaofanya wanayoyafanya, ambaye anahuzunisha moyo wako mara kwa mara, kabidhi Bwana, mwambie Bwana, tamka, wewe Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu na wokovu wangu, na umekuwa msaada wangu, tumaini langu, ngome ya uzima, sintaogopa. Wewe ni Mungu utendaye miujiza na ishara na maajabu. Umetenda, ulitenda, unatenda, utatenda. Amini, tunaokolewa kwa imani katika jina la Yesu. Utaokolewa kwa imani. Tunashinda zaidi ya kushinda kwa imani katika jina la Yesu. Endelea kumtazama huyu Kristo aliye mfalme na Bwana wa mabwana, aendelee kukupigania na kukutetea. Mstari wa 7 anasema, kwa wingi wa ukuu wako wawaangusha chini wanaokuondokea, wapeleka hasira yako nayo huwateketeza kama mabua makavu. Kwa upepo wa mianzi ya pua yako maji yalipandishwa, mawimbi yakasimama juu wima mfano wa chungu, vilindi vikagandamana ndani ya moyo wa bahari. Haleluya, haleluya, haleluya! Huo ni uweza wa Mungu wetu ambaye atafanya njia ambapo wewe huoni njia. Atafanya mambo ya kushangaza mahali ambapo watu hawatarajii na wanaona kabisa hapo wewe unakwenda kumalizika, unakwenda kwisha. Hali yako ya ugonjwa au hali yako ya mateso au mashambulizi au watu unaopambana nao. Wakati mwingine watu wanapambana na watu wenye uwezo wa kifedha na wa mamlaka katika dunia hii, katika kudai haki zao, ama za ardhi au za fedha au za vitu mbalimbali. Na ikiwa umeingia au umekutana na watu wenye nguvu, lazima ujione kwa wewe ni mwenye nguvu zaidi ya wao, ikiwa Yesu yuko ndani yako. Yesu akishakuwa ndani ya mtu, hakuna nguvu yoyote na mamlaka yoyote ambayo inaweza kumuonea, kumtesa au kumzidi, kwa sababu Yesu ndiye mwanzo wa vyote, aliye juu ya yote na muweza wa yote. Kwa sababu hiyo, Hata nyamaza, hataacha ujaribiwe, au wao wenye nguvu wakashambulia maisha yako, wakatesa maisha yako. Hata ruhusu upige kelele njia panda, upige kelele katika njia kuu, ukilia na kuhuzunika. Hana mpango huo. Katika uweza wake ana kusudi jema, na kwa upepo wake akapeperushe na vile vilivyoletwa vinavyokushambulia, vinavyotufuatia, vikapeperushwe kwa jina la Yesu na kutupwa mbali katika jina la Yesu Kristo. Karibu sasa, jiandae, tunaingia kwenye maombi na uweza wa Bwana ukafanye jambo lingine jipya tunapoingia kwenye maombi saa hii katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumwamini, endelea kumtazama, sema pamoja nami maneno haya: ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya Jumatatu hii nzuri kabisa. Naomba uibariki Jumatatu yangu, naomba ibariki Jumanne yangu, naomba ibariki Jumatano yangu, naomba ibariki na Alhamisi yangu, naomba ibariki na Ijumaa, naomba ibariki na Jumamosi, naomba ibariki na Jumapili. Ziwe siku za baraka na zenye kujaa uweza wa Bwana Yesu. Asante kwa rehema na neema. Ninaomba ukanisamehe, ninaomba ukanitakase, ninaomba ukaniponye, ninaomba ukaniokoe, kanitenge mbali na kila udhalimu na uovu, kanitenge mbali na mawazo mabaya, ukaniepushe na njia za uovu, ukaniepushe na njia za udhalimu. O Yesu, wewe ni Bwana wangu na nguvu zangu. Mungu wangu, wewe ni wimbo wangu. Mungu wangu, wewe ndiye ngome yangu, na kutazama wewe na kutumikia wewe. Bwana ni nguvu zangu. Sema, Bwana ni wimbo wangu, nawe umekuwa wokovu wangu, nawe ni Mungu wangu, nami nitakutukuza, nami nitakutegemea daima. Asante Yesu kwa pendo lako. Amina. Bwana wa mabwana, mfalme wa falme na muweza wa uweza, ninaomba rehema na neema yako juu ya watu wako, juu ya watakatifu wako, juu ya wateule watu wako, e Bwana. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo lina uzima, neno lako ambalo linaweza, neno lako ambalo linaponya. Wewe ni mfalme, wewe ni Bwana, wewe ni mkuu sana, umetukuka. Ninaomba rehema zako, ninaomba fadhili zako, ninaomba uweza wako, ninaomba fadhili zako katika jina la Yesu Kristo. Nasimama kinyume kabisa na nguvu zote na mitego yote na hila zote na kila kitu cha ufalme wa adui ambacho kimekusudiwa, ninakiangusha kwa jina la Bwana, ninakiharibu katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikafanye vita. Baba, ibariki wiki tena, tupe ufunuo wako na neema yako, tutembee katika uweza wako na katika nguvu zako. Asante Mungu mwenye uweza wote, asante Mungu mwenye nguvu zote, asante Mungu mwenye pendo kuu, Baba wa rehema, Baba wa neema, kwa uweza wako ninayapindua pindua yale yote yaliyoandaliwa, ninazivunja vunja zile kazi zote ambazo adui amesimamisha, ninaziharibu kwa jina lako wewe mtakatifu na Bwana wa mabwana. Tawala maisha yetu yaendelee kujaa nguvu zako na uweza wako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ni mwema na mwaminifu, litukuzwe na limidiwe milele jina lako katika jina la Yesu Kristo. Njia zote za yule mwovu nazifunga, hazitatokea kuweza kuwashinda watoto wako. Bwana utukuzwe milele na milele na milele kwa jina la Yesu Kristo. Wabariki na kuangazia nuru za uso wako watu wako sasa na siku zote. Amen, amen, katika jina la Yesu Kristo. Barikiwa na Yesu. Karibu tena na wakati mwingine, na tuendelee kufuatia neno la Mungu, kulisikia na kulipokea kwa utukufu wa jina la Bwana. Kumbuka jambo muhimu katika YouTube channel, kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare na kulike. Ni jambo la muhimu kwa utukufu wa Bwana Yesu Kristo. Karibu kwa wakati mwingine. Neema ya Bwana iende pamoja nawe sasa na siku zote. Amen.